Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya chakula na dawa nchini Tanzania TFDA imeonya juu ya matumizi ya mifuko ya plastiki maarufu kama rambo kutobebewa chakula cha moto na chenye mafuta kutokana na madhara ya magonjwa yanayoweza kusababishwa na mifuko hiyo. Meneja wa mawasiliano na elimu kwa umma wa TFDA Bi Gaudensia Simwanza amesema hayo leo katika mahojiano na Kurasa juu ya madhara yatokanayo na mifuko hiyo ambayo imekuwa maarufu maeneo ya mijini ambako imekuwa ikitumika kubebea vyakula kama chipsi, mishikaki na wali kutoka kwa akina mama lishe.
Lakini ukija kwenye hizi karatasi ambazo tumeziongelea, hii mifuko laini hii ina madhara, na unakuta wengine wanaweka labda mle ndani chips. Chips zile zina mafuta. Sasa vitu vyenye mafuta tena wanaendelea kusema, hao watafiti wanasema kwamba ukiweka vyakula vyenye mafuta vikakutana na ule mfuko ambao hauruhusiwi kukutana na vitu vya moto, basi ule mwingiliano unakuwa ni wa hali ya juu. Kwa hivi hapo tuseme kwamba moja kwa moja pia hata zile chips kuwekwa kwenye mifuko ile sio sahihi. Tunachotoa wito ni kwamba kuna karatasi ambazo ni maalum kwa kuwekea vitu vya moto. Kwa mfano, kuna hizo foil paper. Unaweza ukaviligisha mle vizuri, chakula bado kikaendelea kuwa cha moto, ndipo ukaweka kwenye ile mfuko ambao ni wa nylon ambao unabebea. Ile mifuko imewekwa kwa ajili ya kubebea. Lakini pia kuna vile vyombo vingine vya plastiki ambavyo vinaweza ukaweka mle chakula chako vizuri na bado kiendelea kuwa na moto na usipate madhara yoyote.
Tuendelee na Kurasa. Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini Tanzania NBS imesema mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Januari mwaka huu umeshuka na kufikia asilimia 4.0 kutoka asilimia 4.8 ya mwezi wa Disemba mwaka jana. Akizungumzia kushuka kwa mfumuko wa bei leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa sensa na takwimu za jamii wa NBS Ephraim Kwesigabo amesema kushuka huko kunatokana na kupungua kwa bei ya bidhaa na huduma kwa mwezi Januari. Kwesigabo amesema bidhaa hizo ni pamoja na kushuka kwa bei ya mahindi, unga wa mahindi, samaki na mihogo, pamoja na kushuka kwa bei ya nishati ya mafuta ikiwa ni pamoja na mafuta ya taa.
Baadhi ya bidhaa zisizokuwa za vyakula zilionyesha kupungua pia mwezi Januari kama nilivyoshasema, zikilinganishwa na bei za mwezi Januari 2014 ni pamoja na bei za mafuta ya taa imepungua kwa asilimia 8.4, dizeli asilimia 10.2, petroli asilimia 6.8 na gesi ya kupikia kwa asilimia 2.9. Kwa hiyo kwa vyote ukiweka pamoja ndio vimesababisha mfumuko wa bei upungue ufikie asilimia 4.0.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema kuwa ipo katika hatua za kuboresha zaidi upatikanaji wa nishati vijijini ili kusaidia ukuaji wa maendeleo ambao unakwama kutokana na kukosekana kwa nishati vijijini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na ofisa mwandamizi wa nishati kutoka Wizara ya Nishati na Madini Tanzania, Paul Kiwele, mara baada ya kufungua mkutano wa majadiliano ya nishati kwa wote kwa nchi za Afrika ya Mashariki ulioandaliwa na shirika la WWF.
Kwani matazamio kwamba kazi ya serikali inayofanyika sasa hivi inaendelezwa pengine mara mbili zaidi, kwa sababu kazi hizi zinafanyika, sio kwamba serikali imekaa tu. Masuala ya energy access yanafanyika, mnasikia vijiji vingi vinapata umeme na hii access inaongezeka, au ufikiwaji wa umeme unaongezeka kwa kasi, lakini initiative itahakikisha kwamba watu wengi zaidi wanapata umeme.
Na nchi imefanya kazi kubwa sana ya kupitia REA kusambaza umeme vijijini kwenye rural areas, na huko huko ndio watu wale ambao wana interact negatively sana na misitu na resources nyingine kutafuta nishati, na katika process wanafanya mambo ambayo WWF, we hold them dear. This is the way we say the biodiversity assets are being impacted, na kwa hiyo tuna interest sana ya kuwafikia hao ambao wako nje ya grid ili wale machungu ya kutafuta nishati yasiwapelekee kwenda kukata miti yote wakaimaliza.
Kwa upande wa shirika la WWF limetaka utafutaji wa nishati na usambazaji wa nishati vijijini uhakikishe kuwa hauathiri mazingira kwa namna yeyote ile.
Iangalie ni jinsi gani itahifadhi mazingira ambayo itatumika kwa ajili ya manufaa ya kizazi hiki na kijacho. Athari ni kubwa sana kwa sababu bado Watanzania wengi wanatumia nishati kutokana na miti, kwa kuni, mkaa, na kama mnavyoona misitu mingi sasa hivi imeshakuwa jangwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana tuhakikishe kwamba je, nishati ambayo tunataka kuleta Tanzania itaweza kutatua tatizo la kuhifadhi mazingira hasa misitu yetu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.